Watoto wa shule bwana, siku hizi wanakata sana viatu. Yaani leo tangu niamke hapa naona hiki ni kipea 23 nashona watoto wa shule tu viatu vyao. Sema hawajui jinsi baba zao wanapopata tabu jinsi ya kupata hela. Hawajui. Unakuta wengine baba zao wanapata shida, wanapita sehemu huko, sehemu imeandikwa usipite hapa, wao wanapita, wanapata maadhabu na wanajeshi, wanapita wapi? Alafu unajua, acheni utani, wanajeshi sio mchezo mchezo wanangu. Yaani ukiwa na rafiki yako ni mwanajeshi, wewe tu urafiki ufanye wa juu juu, lakini usifanye urafiki wa kumzoea sana. Sawa ndugu yangu? Kwa sababu siku moja nakumbuka niko zangu kijijini na baba, umeona? Ananiambia mwanangu, leo tutakufa njaa. Cha umuhimu hapa tukamate kuku, ilikuwa tuna kuku, tukamate kuku tukauze. Baba hakusoma kweli. Mimi ndo nasoma kipindi kile, niko sijui la tatu nadhani au la nne.
Kitambo sana hii.
Ni kitambo. Sasa kuna kuku tukakamata kuku tukatia kwenye tenga, tumezunguka mjini, wa kuku, wa kuku, wa kuku. Tukapita sehemu mwanangu, tukaona kuna geti ndani, tuwasikia watu wengi. Ya, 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 ya. Si tukasema ngoja tuingie humo, ndo kunaonekana kwenye watu ndo kwenyewe na sherehe zao humo humo.
Kuna mambo mengi.
Tukaingia sasa, vile kumsukuma tu pap, baskeli ishaingia ndani, tairi ya mbele, baba anaangalia mbele. Hey. Nilisikia tu baba anambia, mwanangu, tumekufa. Mimi namwangalia baba, tumekufa nini tena? Naangalia mbele nakuta wanajeshi. Watu wameingia kwenye kambi ya jeshi. Sasa hapa cha umuhimu asema mwanangu, hatukuonekana, turudi nyuma mdogo mdogo. Nasikia tumeona, njooni bwana, njooni marafiki zetu. Baba naye kwa kujikosha, aliposikia kaitwa rafiki bwana, babangu bwana naye alipaswa naye skuli apate kile alichokipata. Aliposikia kaitwa rafiki, basi tunakuja. Akachangamka na mastori mengi. Kufika pale bwana, bwana kuku shingapi hao? Bwana kuku hawa mmoja 15,000. Wako wangapi? Tukasema wako 28. 28 shingapi jumla? Tukapiga jumla ni kiasi kadhaa kipindi kile. Umeona? Washushe wote hao, waachie. Tukawaachia. Maisha akasema umeshaachia? Eh. Haya sasa mzee, kuku wako watu wataki wachukue. Kilichotukuta sasa kwenye kukamata kuku ambao tumewaachia. Kuku tumewaachia kwenye kambi. Si unajua kuku wa kienyeji nao. Tuanze sasa kuwakimbiza. Tulizunguka kwenye kambi kutafuta kuku mpaka usiku, tuna kuku wawili, tumewakamata wawili tu. Umeona? Na kipindi hicho tuna deni watia. Umeishtua, nilijua mdudu kumbe ni nyuzi nyuzi imesimama. Umeona? Sasa TRA bwana hawa wana donge nono ambao wanapataga. Sometime siku ile tunapita sehemu hivi kuna baskeli inauzwa kwa fundi baskeli.
Ndio.
Mpaka tukaenda tukamkopa, nilikuwa tumepita kwa fundi baskeli. Alafu hao mafundi baskeli wanangu hawa, wanapataga shida sana. Wanajigonganga sana kwa vidole. Kwa mara kwa na ile nyundo ile ya mafundi seremala, fundi wa juu, fundi uswasi wale, fundi jani. Na hao mafundi uswasi bwana ni malaya sana. Hao mafundi uswasi hao ni malaya kinyama.
Acha. Niambie tu.
Kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilipita kwa fundi uswasi fulani bwana, anatembea na bibi yangu, bibi yangu.
Bibi kabisa.
Na ule mtaa una bibi, mabibi wachawi. Siku moja sasa natembea zangu hivi nikapishana na bibi mmoja njiani hivi. Pap, mara ikapita gari pap, ile gari ikanasa.
Ndio.
Kunasa ile gari nikamwambia tulieni, mimi najua kilichofanyika hapa. Nikamwambia wekeni kamba kwenye ile gari. Nikaanza kuivuta ile gari, si ilikuwa imenasa hivi.
Ndio.
Nikaivuta.
Wow, Mr. Kantoroke. Wow, Mr.
Mimi simu yangu huwaga naekaga hapa.
Kantoroke. Wow, Mr.
Halo, chumba kipo, nataka chumba cha shilingi ngapi? 35, 40 au 50, 60, 70, 80, 90, 100. Chumba cha 25,000. Kipo 25,000 kipo. Miezi minne, miezi minne. Rangi ipo, rangi nane imepiga nadhani rangi ya blue. Ile ina rangi blue, nyeusi, kijani, manjano. Nadhani walipiga mule ndani. Basi poa, nitakuja hivi karibuni. Umeona wazee? Sasa pale kipindi nilishia wapi? Kuvuta. Sasa nikachukua ile sigara ile. Nikafanya mara moja sigara.
Bwana, mbona unaona kama wewe sigara tena?
Eh?
Ni nini kwani nilikuwa nasema kuvuta nini?
Wewe si unasema unavuta gari bwana? Gari ulionasa eh.
Ah ah. Kuna gari inaitwa sigara. Yaani kuna gari inaitwaga jina lake ni sigara.
Ya kampuni au?
Choka mimi. Hebu ngojeni kwanza niende hapo nikashughulike swala la chumba. Hiki kiatu bwana nitakuja shona kesho tena maana naona. Oya wanangu.
Ile na kiatu
Naenda na nguo langu bwana, alafu naona sikuelewi.